Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zako zote utakuwa ukiweza kupata taarifa moja kwa moja bila kuanza kutafuta mahali kwingine, kuanza kuhangaika. Wewe sio mtu wa kuhangaika kutafuta taarifa. Taarifa zinatakiwa ziweze kukufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi. Kingine kizuri zaidi ni kwamba ukiwa umebonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe hapo, kisha kabonyeza na alama ya kengele, utakuwa una uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukwambia bwana, kuna taarifa mpya kuhusiana na jambo fulani. Unakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika, unakuwa wajanja wale ambao wanafahamu vitu kwa wakati kabisa. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiniachia hapo kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii, kile ambacho tunakwenda kukizungumza vizuri, ukaacha maoni hapo, nami nitakuja kuweza kuyapitia na kuweza kushare mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu kwenye upande wa comment siku zote, ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata, tunaangazia sakata la klabu ya Dar Young African baada ya kuweza kunyimwa goli katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika ule usiku ambao Dar Young African walikuwa wakiweza kujitafuta kuelekea hatua ya nusu fainali. Ni kama mlango walianza kuuchungulia, lakini aisee, walivyovutwa kiasi kwamba yani walitupwa mbali sana na mlango ambapo walipokuwa wameweza kulikaribia kabisa lango la nusu fainali, lakini mwamuzi Beida akaweza kuwazuia Yanga kwenda nusu fainali, akakataa kabisa, akasema hakuna Yanga kwenda nusu fainali. Akaweza kufanya maamuzi pamoja na wenzia ambao walikuwa katika chumba cha VAR, wakaweza kufanya walioyafanya. Mwisho wa siku Yanga akaweza kuondolewa katika mikwaju ya penalty, Mamelodi wakafanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali, lakini sakata linazidi kuwa kubwa zaidi likiangazia kuweza kumkumba rais wa shirikisho la soka CAF, akianza kupata wasiwasi baada ya shirikisho la soka duniani FIFA kuweza kuliingilia sakata hili wazi na kuweza kutoa taarifa kwamba linataka ufanyike uchunguzi ili iweze kubainika ni nini ambacho kitakachokuwa kimekuwa hapo katikati, baada ya Yanga kuona wenyewe kuwasilisha barua wakisema ya kwamba wamefanyiwa uhuni, kwamba ulikuwa ni upangwaji wa matokeo, yani kwamba toka awali kwamba Mamelodi wangepaswa kwenda hatua ya nusu fainali. Sasa tusubiri kuweza kusikia na hayo majibu, lakini mapema wenyewe wameshaanza kujitokeza na kuanza kuzungumza. Sasa leo alikuwa amezungumza pia refa ambaye aliweza kuchezesha ule mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, na amezungumza, japo alikuwa anazungumza ni kinyonge, kuonesha kwamba pia yeye hayumo katika hilo sakata, kwamba kuna watu ambao wanahusika lakini sio yeye, kama ambavyo mashabiki wa Yanga na mashabiki wa soka barani Afrika ambavyo wamekuwa wakishangazwa na tukio hilo. Pia hata marefa wenzie kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi tofauti tofauti wameweza pia na kujiuliza ni nini ambacho VAR na mwamuzi walikuwa wanawaza. Ni bora wangesema kwamba VAR haipo, lakini VAR ilikuwepo, lakini ikawa kwa upande wa Yanga tu kuangalia makosa ambayo wanayatenda. Sasa unaambiwa kwa mara ya kwanza mwamuzi wa kati alichezesha mechi ya juzi kati ya Mamelodi dhidi ya Yanga, Beida Dahane, raia wa Mauritania, amefunguka kwamba asilaumiwe kwa lolote lile kwenye sakata la goli la Aziz Ki kukataliwa, bali lawama zote ziwaendee waliokuwa na control video assistant referee, yani VAR.
Mwamuzi huyo ameeleza hayo wakati akichati Instagram na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, Bwana Haji Sunday Manara, walipokuwa wakiweza kuchati katika mtandao wa Instagram, na walivyoweza kuchati Haji Sunday Manara akaamua kuweza kuzitoa zile chatting hadharani, kila mmoja aweze kuona ni nini ambacho mwamuzi alichokuwa akiweza kukizungumza. Mwamuzi Beida Dahane ameweka wazi kuwa wakati faulo ya Lomalisa wanao control VAR walishindwa kutoa maamuzi, hivyo walihitaji msaada wake, ndio maana alienda kuwasaidia, lakini kwenye goli la Aziz Ki akwenda kuthibitisha kwenye VAR kwa sababu haikuwa kazi ngumu kwa wanao control VAR kutoa maamuzi. Walimueleza mapema kuwa sio goli, hivyo kama kuna makosa yoyote walaumiwe wao. Sasa hapa kuna kitu cha kujichanganya ambacho wao wanajichanganya kabisa. Unaweza ukaona kama wanasema kama faulo wa Lomalisa walishindwa kuweza kuingamua kwamba ile ni red card ama ni faulo ya kawaida. Lakini ukitizama tukio la Lomalisa ni tukio ambalo linaonekana wazi kabisa ilikuwa ni faulo ya kawaida kabisa ambao unaweza ukaiona tu kwa macho, haina haja ya kuanza kuhangaika kwenda kutafuta VAR. Ilikuwa ni faulo ambayo ilikuwa ni wazi, ni ya kawaida kwa sababu alienda kumgusa kweli, lakini sio hatarishi kiasi kile ambacho pengine labda ingeweza kumfanya mchezaji wa Mamelodi Sundowns Mudau kuweza kumweka nje ya uwanja ama ni nini. Ilikuwa ni ya kawaida, lakini vile ambavyo wale waliokuwa katika VAR walivyoenda kulishupalia lile jambo kuonekana kama ni jambo kubwa zaidi, na ndivyo hivyo ingepaswa, kwa sababu unajua unapozungumzia goli alafu katika hatua ya kwenda nusu fainali, ya hatua ya robo fainali, mashindano makubwa kama haya, inapaswa kwenda kujilizisha kwa kila kitu. Ama mdau wangu mimi ninakosea kusema hivyo, lakini nina imani kwamba VAR ingepaswa kuweza kutoa maamuzi kwa kila jambo lolote lenye utata, iwe ni kubwa ama ni dogo. Kwa hiyo mwamuzi Beida ni kana kwamba kama vile anajitoa katika sakata hili na kusema kwamba pengine wao waliona kama ni jambo ambalo ni dogo wangeweza kuliamua. Kwa nini yeye asingepaswa kuweza kwenda kujiridhisha? Je, kile ambacho wenyewe wanachokisema ni sahihi? Unaona, mwamuzi Beida pia akaendelea kusema kwamba amefunguka kuwa hawezi kuomba msamaha kwa Watanzania kwani hakuhusika katika maamuzi. Kama kosa lolote amefanya basi ataomba msamaha kwa Mungu. Unaona shughuli inavyokuwa, yani kwamba yeye hawezi kuwaomba msamaha Yanga kwa lile tukio ambalo limeweza kutokea, kwa sababu yeye ana imani ya kwamba pengine sio kosa lake, ni kosa ambalo limefanywa na waamuzi wenzie. Kwa hiyo ataomba msamaha kwa Mungu kama atakuwa na makosa. Mwamuzi Beida amesisitiza kwamba yeye ndio anatakiwa kuombwa msamaha, maana anashambuliwa sana kutokana na sakata hili, wakati wanaotakiwa kushambuliwa ni watu wa VAR. Tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho CAF watakuja na majibu. Je, wataweza kuwafungia waamuzi hawa? Je, Yanga atapata nini baada ya kutolewa katika dhuluma kama hii? Tusubiri kuweza kusikia majibu yote. Maoni yako napaswa kuweza kuyaona hapo katika upande.